Hapo zamani, katika kijiji cha Same, chini ya milima ya Pare, aliishi mkulima shupavu aliyeitwa Mzee Victor. Mwaka huo, ardhi ya Same ilikuwa imetoa baraka ya ajabu. Ghalani kwa Mzee Victor palijaa magunia ya mahindi na maharage mpaka yakawa yanagusa paa. Lakini katikati ya utajiri huo kukazuka jeshi la panya wasio na adabu. Kiongozi wao alikuwa panya mjanja sana, mwenye masikio makubwa na sharubu ndefu, aliyeitwa Sura Ngumu. Panya hawa walifanya sherehe kila usiku, wakitafuna magunia na kusaza makapi tu. Mzee Victor, akiwa amechoka kuona jasho lake likiliwa na wanyama wadogo, alivaa kofia yake na kuelekea maduka ya pale Same mjini. Alirudi akiwa na tabasamu la ushindi, huku mkononi ameshikilia mtego mpya wa chuma, mtego wa fyatua uliokuwa na nguvu ya ajabu. "Leo ndiyo mwisho wenu, hamuijui hasira ya Mzee Victor," alijisemea huku akiweka kipande cha samaki wa kukaanga chenye harufu nzuri kwenye ulimi wa mtego ule. Aliutega kwa umakini mkubwa ghalani na kwenda kulala. Usiku wa manane, Sura Ngumu alitoka shimoni akiongoza wenzake. Harufu ya samaki ilitekenya pua zao. Panya wadogo walianza kukimbilia kuelekea pale, lakini Sura Ngumu alisimama ghafla na kunyoosha mkono wake wa mbele kama askari wa trafiki. "Simamini," aliamuru kwa sauti ya chini. Alisogea taratibu, akazunguka ule mtego mara tatu kwa umakini. Aliona jinsi chuma kilivyopindwa na kamba ya mtego ilivyokazwa sana. Aling'amua mara moja kuwa ule ulikuwa mtego wa mauti uliolenga kuwamaliza. Je, itakuwaje baada ya panya kugundua mtego? Baada ya Sura Ngumu kugundua mtego ule hatari uliotegwa na Mzee Victor, hakuishia hapo. Aliona huu ni msiba wa wote, hivyo akaamua kutafuta msaada kwa majirani zake, akidhani wangeelewa hatari hiyo. Kwanza, panya alimkimbilia jogoo aliyekuwa amesimama juu ya ukuta akijisafisha manyoya yake mekundu. "Rafiki yangu jogoo, nisaidie. Kuna mtego kule uvunguni. Tusaidiane kuutegua kwa ule mdomo wako mgumu kabla haujatuletea balaa sote hapa," panya alisihi kwa unyonge. Jogoo alimtazama panya kwa jicho moja, akatengeneza koo lake kwa nyodo. "We panya, mtego wa panya unanihusu nini mimi? Mimi ni mfalme wa asubuhi, ninalala juu ya mti na kuta. Hilo ni tatizo lako wewe unayependa kuiba mahindi ya watu gizani. Nipishe nijiandae kuwika. Mambo ya mitego usinishirikishe kabisa." Panya alishusha pumzi, kisha akamfuata mbuzi aliyekuwa amepumzika nje ya ghala akicheua kwa madaha. "Mzee mbuzi, tafadhali, kule ndani kuna mtego wa chuma. Hebu njoo utumie kwato zako kuugusa tu ufyatuke, tupate amani sote hapa kijijini Same." Mbuzi alimtazama panya kuanzia mkia mpaka masikio, akacheka kwa dharau. "Mee, unanichekesha panya wewe. Mimi ni mkubwa hivi nishughulikie na kimtego wa chuma? Kwani mtego huo unaweza kunishika hata mguu mmoja? Toka hapa kabla sija kupiga teke la mbavu. Nenda kapambane na njaa yako." Mbuzi alimtimua panya kwa hasira. Panya, akiwa amekata tamaa na kuchoka, alijivuta mpaka zizini kumwomba ng'ombe msaada. "Ng'ombe mkubwa, kule uvunguni mwa ghala kuna mtego wa Mzee Victor. Nina hofu utatumaliza." Kabla hajamaliza, ng'ombe alimkatiza kwa sauti nzito ya mshangao na kebehi. "Ha ha ha, panya, akili yako imehama nini? Toka lini mimi ng'ombe mwenye kilo hizi nikaingia uvunguni huko kufuata vijichuma? Hiyo ni shughuli ya wadudu wa chini kama ninyi. Nenda kapambane na hali yako mwenyewe. Usiniletee habari za mitego hapa. Toka mbele ya macho yangu, jambazi wewe." Panya alibaki mpweke, huku moyo ukimwenda mbio kwa hofu. Marafiki zake wote wa kijijini wamemkataa kwa dharau na nyodo, na mtego wa Mzee Victor bado unamsubiri kwa hamu ghalani. Je, panya atafanya nini baada ya misaada yote kugoma? Je, atarudi mwenyewe kuukabili mtego ule peke yake, Au kuna jambo lingine litatokea litakalowafanya hata wale waliomkatalia msaada wajute? Panya alirudi ghalani akiwa na huzuni tele, moyo wake ukiwa mzito baada ya kudharauliwa na jogoo, mbuzi na ng'ombe. Alikaa pembeni ya ukuta akitazama ule mtego wa mzee Victa kwa mbali, asijue la kufanya. Hawa marafiki zangu hawajui kuwa hatari ya mmoja ni hatari ya wote, Panya alijisemea huku machozi yakimlengalenga. Ghafla, katikati ya usiku mnene, sauti kubwa ya chuma ilisikika ghalani. Fyaa! Sauti hiyo ilimkurupusha mzee Victa kutoka usingizini. Aliamka kwa furaha, akijua fika kuwa safari hii yule panya msumbufu amekwisha. Leo nimekupata, utajua kwa nini naitwa mzee Victa wa Same, alijisemea huku akikamata tochi yake na kukimbilia ghalani. Mzee Victa aliingia ghalani, kichwa kichwa, bila hadhari yoyote. Kwa haraka aliingiza mkono wake uvunguni mwa magunia ili kuuvuta ule mtego na kumwona panya aliyenasa. Lakini kumbe kwenye ule mtego hakuwa panya, alikuwa ni nyoka mkubwa aliyekuwa anapita, na mtego ulimkamata mkia tu. Hivyo kichwa chake kilikuwa huru na chenye hasira kali. Kabla mzee Victa hajajua nini kinaendelea, yule nyoka alijipinda na kumung'ata mzee Victa mkononi kwa nguvu. Aiye, mama yangu, nyoka, nyoka! Mzee Victa alipiga yowe la maumivu yaliyopenya mifupa. Wanakijiji walikusanyika haraka na kumbeba mzee Victa juu kwa juu kuelekea hospitali ya wilaya. Lakini sumu ya yule nyoka ilikuwa kali sana na ilikuwa imeshaenea mwilini. Kwa bahati mbaya sana, mzee Victa alifariki dunia akiwa njiani kuelekea kupata matibabu. Habari za kifo cha mzee Victa zilienea kijiji kizima cha Same kama moto wa nyika. Ghala likabaki wazi na panya alibaki akitazama kwa mbali. Sasa mzee Victa ameshafariki dunia. Je, nini panya atafanya? Ataenda kuita wenzake au wale wanyama, jogoo, mbuzi na ng'ombe waliofanya dharau na kukataa kutoa msaada? Msiba huu utawaacha salama au ndio mwanzo wa maangamizi yao? Baada ya taarifa za kusikitisha kuwa mzee Victa amefariki dunia njiani kuelekea hospitali, kijiji kizima cha Same kiligubikwa na simanzi. Mwili wa mzee ulirudishwa nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Panya alikuwa amejificha darini akitazama kwa furaha huku akitingisha kichwa. Usiku wa kwanza wa maombolezo, vijana waliokuwa wakilinda mwili walianza kusikia njaa kali. Nyumbani kwa mzee Victa kulikuwa na unga mwingi wa sembe, lakini mboga ilikuwa changamoto. Ghafla, mmoja wa wanakijiji akanyoosha kidole juu ya banda na kusema, "Mbona yule jogoo mwekundu analala hapa? Mchinjeni huyo, awe mboga." Bila kuchelewa, jogoo alikamatwa huku akipiga kelele, lakini wapi? Alichinjwa na kuliwa usiku ule ule. Nyodo zake ziliishia kwenye sufuria. Siku ya pili, ndugu na jamaa kutoka pande zote za Same walianza kumiminika msibani. Watu walikuwa wengi kupita kiasi. Unga ulikuwepo ghalani, lakini kitoweo cha kulisha umati ule kikakosekana. Wakamwona mbuzi aliyekuwa akicheua kwa madaha nje ya ghala. "Yule mbuzi wa marehemu ni mkubwa, atatosha mboga ya hawa wageni wa mbali," mmoja ya wasimamizi wa msiba aliamuru. Mbuzi alijaribu kupiga kelele, mee, ya kuomba msaada, lakini kisu kilipita shingoni mwake. Dharau zake zikaishia kwenye sahani za wageni. Siku ya mwisho, siku ya kumpumzisha mzee Victa, umati ulikuwa topu. Watu walijaa kila kona na njaa ilikuwa imewakata nguvu wachimbaji wa kaburi na wabeba jeneza. Kazi ilikuwa nzito na unga pekee haukutosha.
Hapo ndipo macho ya wote yalipomwangukia yule ng'ombe mkubwa aliyekuwa zizini. "Huyu ng'ombe ndiye atakuwa hitimisho la msiba huu. Mchinjeni ili kila mfiwa apate supu ya kumpa nguvu ya kumzika mzee wetu." Yule ng'ombe aliyewahi kusema, "Toka lini mimi nikaingia uvunguni?" aliburutwa hadi katikati ya uwanja. Kwato zake zilizokuwa zikidharau mtego hazikuweza kumwokoa. Alichinjwa na kuliwa na kijiji kizima. Wakati watu wakila na kusaza, panya alichungulia kutokea shimoni kwake akiwa salama kabisa. Alisikitika kuona marafiki zake wote wamepotea kwa sababu tu ya kukataa kutoa msaada wakati yeye alipouona mtego. Mzee Victa alikufa kwa mtego wake mwenyewe na wanyama walikufa kwa sababu ya dharau zao. Ujumbe wa hadithi yetu: usione mtego wa mwenzako ukadhani haukuhusu. Tatizo la jirani yako likiwa halijatatuliwa leo, linaweza kuwa msiba wako kesho. Kwenye maisha, umoja na kusaidiana ndiyo ngao pekee dhidi ya majanga yasiyotarajiwa. Kwa hiyo, wewe ukijiona upo juu na kuwaona wenzako watu wa chini wa hovyo, kumbuka, uko juu, haujapanda na godoro, hivyo utashuka tu na utaiona kero ya huko chini. Asante kwa usikivu wako. Mtunzi wa hadithi hii naitwa Wazir Isa.